Serikali imekataa kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 300 zinazodaiwa kwa ajili ya ukarabati wa jengo la bwalo la chakula la chuo cha wananchi Msaginya linalodaiwa na kampuni ya Nsemo Investment ya Songea katika halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi. Mwandishi wetu Pasco Emmanuel Katona kutoka mkoani Katavi ana taarifa zaidi.
Mhandisi Stella Manyanya ni naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia ametoa katazo hilo katika chuo hicho mara baada ya kukagua jengo hilo na kubaini kuwepo kwa udanganyifu wa fedha katika ukarabati huo.
Unasema milioni 300 na kitu. Huo mkataba huo ataurithi nani? Sisi hatuurithi huo. Sasa labda sisi tutaanza kwingine, huko watalipa wenyewe waliochukua. Kwa sababu hatuwezi kurithi madeni ya nani kama. Kwa hiyo mkandarasi labda tukae naye chini, kama hivi ikiwezekana labda ni kukaa naye chini kushauriana, kuona uhalisia wa bei iliyotumika mpaka sasa hivi ni kiasi gani, ili kile kinachowezekana aweze kusaidiwa kulipa na tuendelee kwa sura mpya. Kwa sababu zamani ilikuwa ndio kawaida kupiga bao. Sisi sasa hivi hatuwezi kwenda katika sura hii.
Bwalo hilo lilianza kukarabatiwa mwaka 2015 na kampuni ya Semo Investment ya Songea na kutelekezwa bila kukamilika baada ya serikali kutokulipa fedha. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mpanda, mkuu wa wilaya ya Mlele Lecho Kasanda amemwahidi naibu waziri kushughulikia changamoto hizo za chuo hicho.
Kazi kubwa itafanyika. Binafsi nimesikitishwa na kile kitu cha milioni 300 pale. Kama serikali tukuahidi kwamba tutakisimamia na mikataba itakayofanyika, hata fedha utakazozitoa force account zitatumika ili kuweza kutekeleza miradi itakayofuata.
Nao baadhi ya wanachuo wa chuo cha maendeleo ya wananchi Msaginya walikuwa na haya ya kusema.
Tunazo changamoto nyingi, lakini changamoto ambayo naiona ni kubwa, fani yangu ni umeme, lakini sijaona workshop. Kwa hiyo ningeomba kama ingewezekana tuweze kuwa na workshop hapa Msaginya.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.